Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Tanga, ndugu Hemed Suleiman Abdullah amewataka wana CCM na wananchi wa mkoa wa Tanga kushiriki kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa ili CCM iweze kushinda kwa kishindo katika uchaguzi huo. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara wa uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi mkoani Tanga kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa uliofanyika katika uwanja wa Ramole, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga.
Kama kuna kitu muhimu sana kiko mbele yetu ni uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tumie nafasi hii kuwaelekeza viongozi wote wa chama na serikali wa ngazi zote kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake. Tuelekeze nguvu zetu zote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Waheshimiwa wabunge mko hapa, waheshimiwa madiwani mko hapa. Mwenyekiti, wakati wanasimamishwa madiwani nilikuwa na hesabu, nikajua hapa tuna madiwani wengi, lakini leo waona ni wachache. Naomba sana mwenyekiti wa mkoa, inawezekana hawapo kwa dharura, wala sina tatizo, lakini kila mmoja, kipimo chetu cha kazi yetu ni tarehe 27. Na hili ndugu zangu, sitanii, nasema nikiwa mlezi wa mkoa wa Tanga, mlezi ambaye sijawahi kushindwa. Kama unaipenda nchi yako, kama unaupenda Utanzania wako, hii ni ishara moja ya kwenda kuonesha tarehe 27. Maneno ya nasaha kwangu na maneno ya upendo kwangu na maneno ya busara kwangu juu ya Wanatanga wote ni kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Wagombea wetu wote tuhakikishe wameshinda kwa kishindo.
Naye mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, ndugu Rajab Abraham Abdallah amesema katika uchaguzi wa serikali za mitaa CCM itashinda kwa kishindo na kuendelea kushika hatamu mkoani Tanga kuanzia ngazi hadi taifa.
Kwa vyama hivyo wapinzani wetu, naamini kabisa waliamua kujaza fomu na waonekane tu kama wapo, lakini hawana dhamira kwamba kweli wanahitaji uongozi, wala hawana nia hiyo. Chama chenye dhamira ya kuwaongoza Wanatanga, kuwaletea maendeleo ni Chama cha Mapinduzi na sio chama kingine chochote kile cha siasa. Na katika hili Wanatanga wao wenyewe wanafahamu kwa hawana sababu yoyote ya kutokuichagua CCM.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Tanga mjini, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%, hivyo wana CCM na wananchi wa Tanga wana kila sababu ya kuwapigia kura wagombea wote walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuendelea kukiweka chama hicho madarakani.
Kura kwa Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ametuwezesha, tumeboresha sekta ya elimu katika jimbo letu la Tanga mjini. Tumejenga shule mpya za sekondari 3, tumeongeza madarasa, tumeongeza madawati. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa upande wa sekta ya afya tumejenga zahanati 7 pamoja na kuongeza vituo vya afya 2 na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani, ninawashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika kuboresha sekta ya afya na masuala mengine.
Akizungumza kwa niaba ya wagombea wenzake, mgombea wa nafasi wa mwenyekiti wa Masiwani kata ya Majengo, Ndugu Paul Mzee Mwaka amemhakikishia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ambaye ni mlezi wa mkoa wa Tanga kuwa yeye na wagombea wenzake wamejipanga vya kutosha kuhakikisha kuwa wanashinda kwa kishindo nafasi zote zinazogombaniwa katika mkoa huo.
Tuna uhakika wa kushinda kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Mama Samia. Katika kila kata, katika kila mtaa kuna mambo muhimu sana kwa jamii yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo tuko kifua mbele, tuna uhakika mambo yamefanyika, Watanzania wameona, hakuna mtaa hata mmoja unaopotea. Tunakuahidi hilo kwa niaba ya wote 181.